Hapa jijini Nairobi katika ukumbi wa Bomas tumeona wamekuwa na shughuli ya kuwaidhinisha wale wawaniaji wa kiti cha urais, ambapo zikiwa zimesalia siku 71 kabla ya uchaguzi mkuu. Idadi ya wanaowania wadhifa wa urais kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9 inazidi kupungua, baadhi wakikosa kutimiza masharti ya tume ya uchaguzi IEBC, mojawapo ikiwa ni kuwa na angalau saini za wafuasi 2000 kutoka kwa kaunti 24. Waliopata pigo kufikia sasa ni Peter Mumbiko King'ori, Justus Juma, Reuben Kigame na Profesa George Wajackoyah waliokataliwa angalau kwa sasa kwa kukosa kutimiza masharti haya. Gavana Mwangi Wa Iria aliwasili katika ukumbi wa Bomas akitaka kuorodheshwa kwenye ratiba ya kuwasilisha nyaraka zake ili kugombea urais. Alitishia kuziba lango la ukumbi huo. Mtazamaji, je, umeridhishwa na jinsi mchakato wa kuidhinisha wawaniaji unavyoendeshwa? Je, unaridhika na jinsi mchakato wa kuidhinisha wawaniaji unavyoendelea? Na unadhani mchakato huu utasaidia katika kuwachuja na kuwaondoa kinyang'anyironi waliokiuka sura ya 6 ya katiba kuhusu uongozi na maadili? Na unadhani ni kwa nini viongozi waliopotoka kimaadili bado wanawania nyadhifa mbalimbali? Naam, tutakuwa tukiangazia haya kwenye shughuli ama kipindi hiki cha leo, tukiangalia haswa sura ya 6 inasemaje kuhusu uongozi na maadili, na endapo wale wote wanaojitosa kinyang'anyironi wametimiza matakwa haya ya kisheria, na endapo unaona mchakato huu wa IEBC utasaidia kidogo kuchuja na kujua wale ambao wanafaa kujitosa kinyang'anyironi. Kushiriki ni rahisi, tutumie kauli zako kupitia nambari 22155 22155 kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag Kivumbi 2022, na bila shaka tutakuwa tukisoma kauli zako tunapoendelea na kipindi hiki. Tumekuwa tukimwalika kamishna ama mkuu wa shughuli za uchaguzi katika tume ya IEBC, lakini bado hajafika. Tunatumai kwamba ataweza kufika. Lakini vile vile tuko naye aliyekuwa kamishna wa tume ya ECK, Jack Tuma, Kamishna Jack Tuma ambaye anaungana nasi kwa kupitia mtandao. Asante sana kamishna kwa kuwa nasi hii leo. Sijui upande wako hali iko vipi, unaendelea vipi? Nafurahi sana kukuona.
Asante sana kwa kunialika Zubeda. Ubaya kwamba oh dear.
Naam, kamishna, endelea, nakusikia.
Halo? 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 Unanisikia?
Naam.
Unanisikia? Shukran, shukran Zubeda kwa kunialika kwa hii kipindi. Na nasema asante. Sisi tuko hapa Bungoma, inanyesha sasa. Shida yetu, ubaya wetu, mambo vumbi iko mingi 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 hapa ya utetezi.
Naam, kabisa, kivumbi kimeshika moto
Halo? Network mbaya Zubeda.
kwa sababu ya mvua, naona hivyo, lakini natumai kwamba tutaweza kusikizana. Haswa kufikia sasa, umeridhika na namna mchakato huu wa IEBC unavyoendeshwa?
Mimi niko sawasawa kwa maana IEBC imejaribu, imekuwa na mashida mengi, lakini inaonekana inajitayarisha vilivyo, na tunaangalia tunaongoja kuwa na uchaguzi ambao uko free. Okay. Halo?
Naam, nakupata kamishna, endelea.
Nasema ni sisi tu, mimi kwa binafsi naona IEBC imejitayarisha vilivyo. Imekuwa na mashida shida huku na huku, makesi kotini, vifaa kununuliwa, lakini naona pengine wako tayari na wamejitayarisha vizuri, na ngoja siku ya kupiga kura tuone itaenda namna gani.
Na nitakuwa nikirudi kwako muda usio kwa mrefu. Labda kwanza kabisa tuanze kwa kuangalia ule mchakato ambao unatumiwa na IEBC katika kuwaidhinisha wale ambao wanawania nafasi mbalimbali. Tuangazie baadhi ya vitu ambavyo vinaangaliwa na kuchunguzwa na IEBC kabla ya kuwaidhinisha wale wanaowania nafasi mbalimbali. Tunaona kwamba mojawapo ya kanuni ambazo zinatakikana na IEBC kwa wale ambao wanawania nafasi za urais ni lazima uwe na cheti cha afisi ya msajili wa vyama kwamba ulipitia pale na ukaweza kuidhinishwa kuwania nafasi ambayo unaiwania. Lazima pia uwe na fomu ya kuwania kama mgombea huru endapo unawania kama mgombea huru. Lazima pia uonyeshe IEBC kwamba una nembo ambayo vile vile imeidhinishwa na IEBC na kuweza kuchapishwa rasmi katika gazeti la serikali. Lazima pia Kwamba uwe na angalau saini 2,000 kutoka angalau kaunti 24 ambazo zipo humo nchini, na ni muhimu pia kuthibitisha kwamba angalau saini hizo 2,000 ni za wafuasi kutoka kaunti 24 ambazo ni kaunti nyingi ukikumbuka kwamba tuna kaunti 47, kwa hivyo angalau kaunti 24. Lazima uwe na chapa ya vitambulisho vya wafuasi hao 2,000, lazima uwe na chapa ya wafuasi wako, na tumeona ni mojawapo ya masharti ambayo baadhi ya wagombea wameshindwa kuyatimiza. Lazima wafuasi ambao wamekupea zile saini hao 2,000 kutoka kaunti 24 wawe ni wapiga kura waliosajiliwa katika hizo kaunti 24. Huwezi kuchukua kutoka kaunti tofauti, lazima wawe wametoka katika kaunti hizo 24. Ni lazima wawe ni wafuasi wapiga kura, wafuasi wako wawe ni wapiga kura waliosajiliwa, na lazima pia vile vile uwe na waraka wa uteuzi wa waniaji, vitambulisho vilivyotumiwa kujiandikisha vya wale wagombea na wagombea wenza. Lazima watumie vitambulisho waliotumia au iwe ni wa pasipoti au kitambulisho cha taifa walichotumia katika kujiandikisha kuwa wapiga kura. Lazima wawaniaji na wagombea wenza wao wamesajiliwa kuwa wapiga kura. Lazima vile vile wao wamejaza fomu 12 ambayo ni fomu ya uteuzi, na lazima majina ya wawaniaji yawe jinsi yalivyotumiwa ama yalivyoandikwa wakati walipojisajili kuwa wapiga kura. Lazima wapeane zile picha zao wale wagombea na wagombea wenza, endapo ni kinyang'anyiro cha urais kwa mfano, kuwe na picha ambazo walizitumia wakati wa kujisajili ama wapeane picha zao. Lazima wale ambao wamewapendekeza wapeane saini zao. Kuna mtu ambaye amependekeza na mwingine akaunga mkono, lazima wapeane saini zao. Vitambulisho vya waliowapendekeza katika nafasi wanazoziwania vile vile ni lazima wawasilishe kwa IEBC katika mchakato unaoendelea. Waliowapendekeza wasiwe katika vyama vya siasa. Ni lazima pia waweze kuthibitishia IEBC kwamba yule aliyempendekeza kuwania urais kwa mfano na yule ambaye aliunga mkono kauli hiyo lazima wasiwe kutoka vyama vya siasa. Mgombea na mgombea mwenza lazima wawe na afisi ambayo IEBC wanaweza kwenda wakakagua wakajua kweli mna afisi mahali ambayo inatumika, kwa sababu IEBC watahitaji kwenda kukagua afisi hizo na kuthibitisha kwamba mna afisi ambayo inafanya kazi. Lazima muwe na fomu ya kisheria iliyotiwa saini ambayo IEBC wanaitambua kama fomu 13. Lazima fomu ya nia ya waniaji iliyojazwa iwasilishwe kwa IEBC kwenye mchakato huu. Fomu ya kanuni za uchaguzi iliyojazwa vile vile lazima iwasilishwe kwa IEBC. Vyeti vya masomo wakati ambapo labda inahitajika iwe ni degree, lazima vyeti vya masomo pia vilivyothibitishwa viwasilishwe kwa IEBC. Na vile vile kuna malipo ambayo unahitaji kulipa endapo unawania, wewe ni kijana, wewe ni mwanamke, wewe ni mtu aliye na ulemavu, utatakiwa kulipa takriban shilingi 100,000 endapo wewe ni kijana, mwanamke au mlemavu. Endapo unawania nafasi nyingine utahitajika kulipa shilingi 200,000 ili uthibitishwe na IEBC kuwania nafasi hizi. Mtazamaji, ni mojawapo tu ya kanuni ambazo zimewekwa na IEBC ambazo ni lazima zizingatiwe na kutimizwa na wale ambao wanatafuta kuidhinishwa kuwania nafasi mbalimbali. Na kufikia sasa katika ile orodha ya wagombea 18 wa urais, tumeona Walter Mong'are ambaye aliwasilisha stakabadhi zake jioni hii ndiye pekee ameidhinishwa kufikia sasa. Wale wengine wanne waliowasilisha stakabadhi zao hapo jana na wawili waliowasilisha stakabadhi zao hii leo wamezuiliwa na wakatakiwa kwamba kufikia wiki kesho, kufikia siku ya Jumanne waweze ama ni Alhamisi waweze kuwasilisha saini. Wale ambao hawakuweza kutimiza hilo wawasilishe saini kutoka kwa wagombea ambao ama wapiga kura ambao wamewapa saini zao na kuwaidhinisha wawe ni wafuasi wao 2,000 kutoka kaunti 24. Na tumeona wanne ambao wamefika mbele ya IEBC kufikia sasa hawajaweza kutimiza hilo. Nirudi kwa kamishna tuweze kujadili swala hili kwa mapana hata zaidi. Kamishna, kwamba kuna wagombea 18, orodha imeenda ikipungua, ambao wanawania nafasi ya urais, ni kitu ambacho kinakushangaza au ni nini unadhani imesababisha hiyo hamu ya watu wengi kuwania urais?
Tuko na waaniaji wengi wamejitokeza, naambiwa walikuwa kwanza, tulianza na namba ya was it 50? Na sasa wao wako namba yao imetoka 58 to 18. Ujue hii inalingana na sheria zetu ambazo tuko nayo kwa sasa, kwa maana uchaguzi siku hizi unachukuliwa kama political economic enterprise. Tuna watu wengi wengi ambao wanataka kuingia kwa siasa, na hiyo ni sio ati kupigania wananchi. Ujue nikupatie historia kidogo kutoka huko nyuma. Hata wakati wa independence viti ilikuwa sawa, watu walikuwa na ruhusa ya kujitolea kugombea na viti vya parliament, lakini tulikuwa na sheria ambazo zilitaka watu wanatoa deposit kidogo. Wakifanya vibaya sana, hiyo deposit inachukuliwa na serikali. Wakifanya vizuri, wanaendelea kuwa na wanachukua, wanapata hiyo pesa yao. Siku hizi it is free for all, lakini sasa inaifanya tangu tufungue vyama, na lazima tukizungumzia wapiganiaji tuangalie vyama ambavyo vinatoka, kwa maana vyama nayo viko vingi, independent candidate wako wengi, na ni nini tuwe na hii vyama vingi, watu wanajitolea wengi kupigania kutaka kuenda kwa siasa. Ni vigumu, kwa maana tusipotengeza sheria yetu tupunguze hiyo namba ambayo watu wanaenda wanapigania kwenda kwa bunge, kwenda kwa county assembly, inafanya kazi ya Independent Electoral Commission kuwa ngumu sana sana. Haitakikani, na kwa maana hatujachunguza sheria tuiweke kama inatakikana. Tuchukue kitu kama mpira, soka. Soka kila mtu anataka tuna watu wengi ambao wanataka kucheza mpira, lakini sheria iko inasema ni wachezaji 12 peke yao ambao wanaweza kuingia kwa kiwanja, na hiyo inafanya soka inayopendeza kila mtu. Sasa sisi kwa siasa tumeiacha wazi. Sijui itakuwaje wakati tutafika wakati ambapo tutakuwa na 1000 candidates ambao watapigania kitu cha urais. Lazima tuwe na mbinu ambazo zitatusaidia ku reduce numbers. Kwanza numbers ya political parties. Sioni kwa sababu yoyote ambayo tuko na political parties namba ambayo tuko nayo sasa, na sioni sababu gani tuko na independent. Watu wengine wanaingia because of ego, wanataka kujionyesha, na hiyo tujue ya kwamba wakifanya hivyo, wewe na mimi Zubeda ndio tunalipa hiyo tax ya kumaintain watu hawakuwa hivyo. Tukiwa na namba kubwa sana kama tuliyo nayo sasa, hiyo voting card, hiyo voters card itakuwa very very expensive, na inakuwa expensive because of us. Sasa mimi nafikiria kwamba ubaya wetu ni sheria zetu ambazo zinatakikana ziangaliwe, reduce the numbers of people who can qualify to be president, reduce the numbers of political parties. Tulipoanza political parties, mlango ulipofunguliwa, ilikuwa ya kwamba political party ikiwa na constitution yake, alafu ya pili ije iweke constitution ambayo inaonekana inalingana na ile ya kwanza, anaambiwa hapana, tafadhali ingia kwa ya kwanza, kwa maana maono yako iko sawasawa na ile ya kwanza. Na sasa tuko na political parties sijui ngapi, zote kweli mtu anaweza kunielezea ya kwamba the constitution zao ziko tofauti. Hiyo ni kumaliza ku waste resources ya Kenya, mpaka sisi wenyewe ndio tunalipa hiyo fees, hiyo karo itatoka kwetu.
Naam.
Na ni kwa maana bunge yetu imelemea, haijachungulia sana katiba yetu iliyopitishwa mwaka wa 2010.
na kuitengeza vizuri, kuipatia meno ya kuorganize. Tuko totally disorganized kulingana na sheria ambazo tunatumia kwa hii elections.
Na unadhani huu mchakato ambao unatumiwa na IEBC sasa hivi kuweza kuwachuja, kuangalia endapo wanafuzu kuwania nafasi mbalimbali au la, huu mchakato utaweza kusaidia katika kupunguza hiyo idadi kwa mfano? Kwa sababu kufikia sasa tunaona kuna wanne ambao imesemekana kwamba hawajatimiza zile kanuni za IEBC, masharti ya IEBC. Unadhani shughuli inayoendelea sasa hivi itaweza kupunguza hiyo idadi ya wale ambao wanawania nafasi za urais kwa mfano, nafasi ya urais?
Hiyo itasaidia kwa maana Zubeda, qualification na disqualification ya mtu kufuzu kama mpigania kura wa urais au wa bunge au wa nini huku nyumbani, zote ziko kwa katiba yetu. Ubaya tu kwamba chapter 9 137 inaruhusu kila mtu aingie. Mtu akiwa na makosa, for instance, mku watu wanasema awe registered, you have gone through all the things kwenyewe, mtu awe registered, awe na education ya kutosha, awe na maadili inayokubaliwa, lakini nani anachungulia hiyo? Kwa maana hizi qualification zote zimewekwa chini, nasema hata ukimpata na makosa, ukipata nani na makosa, hiyo haiwezi kuchukuliwa mpaka exhaust zile process ya kuredeem, aende kotini, koti iamue ndio aachiliwe. Hiyo ndio inatuletea shida, lakini qualifications ziko clear na zinaonyesha kila mtu. Tukienda upande hii, kama tungefuata qualification kama ziko the way they are laid down kwa constitution, nadhani hatungekuwa na hao watu wengi wengi kuja kugombania viti vya ubunge, viti vya ukanzola na so on.
Sura ya 6 ya katiba inaingilia katika shughuli hii zima, kwa sababu kuna watu wengi ambao wametiliwa doa, labda kupitia utendakazi wao, maadili yao imekuwa ni ya kutilia shaka, utendakazi wao, mienendo yao imekuwa ni ya kutilia shaka, lakini baadhi yao tumewaona tu wakijitokeza kuwania nafasi mbalimbali. Je, unadhani IEBC ina uwezo, ina nguvu ya kuwanyima hiyo nafasi au uwezo wa kuweza kuwania nafasi hizi ambazo wanawania?
IEBC ingekuwa uwezo, Zubeda, kama hatungekuwa na kipengele cha 99.3. 99.3 nasema until all means are exhausted, hakuna mtu atakayekataliwa kuwa mgombea wa kiti. Na pengine wale walioweka kile kipengele walidhania ya kwamba bunge ya 11th Parliament na 12th Parliament wangefanya kazi kusaidia kuweka meno kwa hiyo katiba, lakini hiyo haikufanyika, na kwa maana haikufanyika, sasa imeachiwa kila mtu wa makosa anasema yes, amekuwa mwizi, lakini yuko kotini. Na ujue koti yetu inachukua miaka ngapi kutatua neno kama moja? It takes a long time, na hiyo inatufanya sisi kama ujue juzi the CS alisema kwamba tusipochunga tutakuwa na wabunge wengi ambao ni watu wa washa washa or whatever you call it, na hiyo ni kweli, kwa maana kipengele cha 99.3 ndiye imetufunga sisi miguu, hatuwezi move forward. Sasa kitu kinachotakikana ni kwamba aidha tutengeneze sheria zetu, judiciary iwe haikai na macases for a long time, au itakuwa vigumu, tutakuwa na watu ambao hawatakikani kuwa bunge wawe wabunge wa nchi yetu.
Na haswa kwamba hatuna hizi sheria ambazo zinahitajika ili kuweza kuziba mapengo kama haya ambayo yapo, kwamba tunajipata tu tunawachagua watu kwa sababu labda tunawajua ni marafiki, lakini maadili yao ni ya kutilia shaka. Kwamba hizi sheria tumesikia mara kadhaa IEBC, EACC wakilalamika kwamba bunge halijapitisha sheria ambazo zinastahili, zimekuwa zimekwama pale kwa muda mrefu, kwamba hizi sheria hadi sasa hazijaweza kupitishwa jinsi ambavyo inahitajika. Haswa tatizo liko wapi? Ni kwamba hawajatilia umuhimu kupitishwa sheria hizo? Ni kwamba wanaona kwamba wakipitisha itawazuia kufanya vile ambavyo wanataka, au haswa mapungufu yako wapi?
Ubaya ya kwamba Zubeda, bunge letu in the form ambalo liko sasa haliwezi kuchange hizi sheria kwa maana wao wako beneficiaries. Kitu ambacho kinaweza kusaidia mwananchi wa Kenya ni kuwa na Bomas, sijui kama itakuwa Bomas 3 or Bomas what, ambapo tutaangalia hizi constitution ya 2010, tuangalie hiyo katiba ilikuwa safi na tuone kwa nini haijatengezwa kama ilivyotakikana. Pengine tunaweza kusema pengine tulichagua serikali ambayo haikuwa na push kuangalia kwamba hiyo katiba ina succeed. Tunajua ya kwamba mkubwa wetu the chief executive alikuwa half half kwa hiyo katiba, namba 2 wake alioppose. Sasa tulipoingia kwa mwaka wa walipoingia bungeni hawakuwa na haraka haraka ya kupatia hii katiba ile tunaita working facilities, kuipa meno katiba ifanye kazi. Hawakuona need ya kuisaidia ifanye kama ilivyotakikana. Sasa tumefika kiwango ambapo ni vigumu kuchagua watu ambao wako na maadili inayotakikana. Na mimi nasema ya kwamba kitu kitachokusaidia sisi ni kuwa na convention nyingine Bomas, na hiyo convention wasipeleke wanasiasa peke yake. Ujue Zubeda, wanasiasa wameenjoy hii na hawataki kuleta watu wengine kwa hii sako. Nkrumah in Ghana alisema ya kwamba tupate political freedom first and then tuende kwa economic freedom. Watu waliopata economic freedom hapa Kenya kwetu ni wachache, na wanaona hiyo iko sweet, hawataki kuachia wengine, watataka kuendelea hivyo. Sasa ni convention peke yake ikiwa na civil servants na makanisa na ma Muslims, tuende tukae tena tuangalie kwamba tuna enforce na kwa njia gani tuwe na katiba ambayo ina meno yenyewe na bite, kwa maana katiba ya sasa iko sawasawa, lakini wale wa kuimplement wameitupa mbali, na hii ndio sasa tunakuwa kila mtu anataka kuingia kwa siasa, kwa maana siasa imekuwa economic enterprise. Mtu mjumbe anaingia hapa siku moja, akifika bunge anapewa 10,000 shillings grant, ana become 10 million shillings to buy a car, anapewa sijui how much money to kununua nyumba. Hii imekuwa sio ya kutetea mwananchi, maslahi ya mwananchi bado inaumia, na sisi tunasema hii lazima tuwe na change ya katiba, na katiba yenyewe iwe na inbuilt means ya kutengeza hii mambo, ndio tu mwananchi wa Kenya atoke mahali ambapo aende mahali pengine. Tukiendelea hivi, wale wanavyo wataendelea kunyakua yeda ya wa poor man, the poor man will continue being poor and this is not good for the country.
Na unanikumbusha kauli ambazo zilitolewa na afisa mkuu mtendaji wa EACC kwa mfano, akisema kwenye uchaguzi uliopita wa mwaka 2017 walikuwa wametoa orodha ile, walisema kwamba wameinua ile red flag kuwahusu wawaniaji zaidi ya 100 ambao hawakustahili kuwania nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi wa mwaka 2017, na vile vile kwenye uchaguzi huu wa sasa wakasema kwamba wamepokea intelligence information kwamba kuna watu ambao watawania ambao si watu ambao wanastahili. Wengine wanasema wamehusishwa na mauaji na kadhalika, lakini watawania kwa sababu wamefungwa mikono na sheria, hakuna mengi ambayo wanastahili wanaweza kuyafanya. Tumemwona Martha Koome, jaji mkuu kwa mfano, akizungumza kuhusu visa kama vile wawaniaji kama vile Mike Sonko ambaye anawania ugavana katika kaunti ya Mombasa. Je, unadhani kuna jitihada zozote ambazo zinawekwa kuweza kuona kwamba viongozi wanaochaguliwa ni watu wenye maadili? Na sisi kama jamii, sisi wenyewe pia tumewajibika kuona kwamba viongozi ambao wanachaguliwa ni watu wenye maadili, au tutawachagua tu kwa sababu hakuna sheria ambayo inaweza kuwafungia nje?
Mwana Kenya ambaye anapiga kura, wengi wa wana Kenya hawajui wanachagua nani.
Anachagua mtu kwa maana yeye anatoka kwa tribe yake, anachagua mtu kwa maana aliambiwa na mkubwa yake, hivyo na hivyo. Na sasa mtu wa kusaidia watu wetu, the poor man in Kenya, ni viongozi wetu. Na viongozi wetu, the poor man has to find a way of forcing them wafanye yale ambayo inasaidia kila mwananchi. Kwa sasa mwananchi has been beaten into submission, anaambiwa mkae hivyo hivyo hivyo, na ujue kama huna means ya kufight these groups inakuwa vigumu, kwa maana huna hela, huna pengine education, hauna njia ya kuendelea. Na sasa mimi naomba ya kwamba pengine ikiwezekana bunge wale wataochukua uongozi next time wataona haja ya kuangalia tena tumeenda wapi miaka yote, kwa nini umasikini unaendelea kuendelea mbele, kwa nini watu hawapati matibabu, kwa nini mtoto wa maskini hawezi kwenda shule. This economic freedom ndio sasa tunataka tuchungulie, na kama itawezekana, it can only be done through having a convention like the one we had ambaye ilitupatia the 2010 constitution.
Na tulikuwa tumeuliza mtandaoni, unadhani ni kwa nini wanasiasa waliokiuka maadili bado wanawania nyadhifa mbalimbali za kisiasa? Asilimia 41 mnasema ni kwa sababu ya ufisadi, asilimia 34 mnasema taasisi zimefeli, asilimia 11 mnasema ni kutojali sheria, asilimia 14 mnasema kwamba jamii imefeli. Mwana wa Tanga Victor anasema bado wana mwanya wa kuwania kutokana na uozo wa watangulizi. Kila mahali Kenya kunanuka makosa. Hii inakuwa vigumu kumhukumu aliye na makosa. Inauma sana wakati sisi jamii tunapeana viongozi ambao wameoza kuiongoza nchi. Kenya inanuka, maadili mema yalizikwa. Colin Salasya anasema taasisi ambazo zimechukua majukumu ya kuwadadisi wanaovunja sheria ndio ziko fisadi kuliko wafisadi wenyewe. Unadhani sheria itafuatwa? Kenya kesi huchukua miaka na bado hazikamiliki. Unangojea nini? Kenya kuna kabila mbili, mwenye nchi na mwananchi. Taasisi unatazama ukiwa tasi. Asante sana. Mmoja hapa ni Phil Koli anasema naweza chagua zote. Bila shaka unaweza kuchagua zote, na nitakuwa nikisoma kauli zaidi. Tunaingia madukani. Wewe binafsi unadhani mbona watu ambao wameonekana kupotoka kimaadili, baadhi yao wanaonekana bado wapo kinyang'anyironi kuwania nafasi mbalimbali, na tunaweza kurekebisha vipi hali tunapoikaribia kuingia katika uchaguzi mkuu? Na kusihi usiende mbali.